Mtazamaji wa Maximum TV, tayari tupo na Mama Jackie, na huyu mama ni shujaa. Ni shujaa kwa sababu kwa maisha magumu, maisha ya kupewa hifadhi, maisha ambayo yamemfanya hana uwezo hata kupangisha nyumba kwa pesa zake binafsi, lakini bado hakuweza kumtelekeza mtoto wake. Akaamua kumsafirisha kutokea Bukoba kuja Dar es Salaam ili tu waweze kuangalia namna gani watateseka, kuangalia binti yake aweze kufanyiwa vipimo vikubwa ili waweze kujua tatizo lake kubwa ni nini. Mimi nasema ni jasiri, ni mama mpambanaji. Haijatosha, bado amekubali kutoa figo yake ampe binti yake, mtoto wake wa pekee kabisa, mtoto mmoja tu ndo yuko naye, na ndo huyo hapo ambaye anaumwa sasa hivi. Mama Jackie, habari za sasa?
Salama.
Kwanza pole kwa kumuuguza mtoto.
Asante.
Tukufahamu kwa majina.
Mimi kwa majina naitwa Jessica Peter.
Ndio.
Mimi ni mzaliwa wa Bukoba.
Ndio.
Mimi ni kijiji cha Mtuza.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa sasa hivi una umri gani?
Na miaka 42.
Okay, sawa. Kuna mtoto mmoja tu ambaye ni Jackie.
Ndio.
Hakuwahi kuzaa mtoto mwingine.
Mimi nilizaa mtoto huyo kwanza ndo Jacqueline. Mungu akanisaidia akanipa mtoto wa pili. Akafariki ana miaka 2. Ndio. Kwa hiyo tangia hapo sijawahi kupata mtoto mwingine. Ndio.
Sawa. Jackie huyu hapo anaumwa.
Ndio.
Safari yako ya kutoka Bukoba kuja huku Dar es Salaam ilikuwa ni kwa sababu gani?
Mimi safari yangu ya kutoka Bukoba kuja Dar es Salaam nilipata changamoto. Niliona maisha ya mwanangu kwanza ya kumsomesha alipomaliza shule, nikamhangaikia mara pale mara huku, nikatafuta rafiki yangu akaniambia kwamba nimekupatia kazi huku Dar es Salaam. Nikaja huku nikapata hiyo kazi nikafanya ndani ya miezi 3 ndo nikapata sehemu ya kufanyaje ya kukaa peke yangu.
Ambapo ndo hapa sasa.
Ndo hapa
Na hapa mmepewa hifadhi na nani?
tumepewa hifadhi na mwenye nyumba na mwenyewe ameshauza.
Ameuza siku nyingi ama?
Walimalizia hela yao mwezi huu. Kwa hiyo yule aliyeuziwa ndo bado hatujaongea naye, na
Yaani maana yake mnataka muongee naye ili muendelee kukaa.
tuendelee kumuomba tupate, niweze kupata kuishi hapa ili niweze kuweza kumsaidia mwanangu.
Sababu unaona kabisa hauna uwezo wa kwenda kupanga pengine.
Uwezo ndugu yangu sina, kwa ujumla sina uwezo, maana jinsi alivyo na maradhi haya ambaye namsumbua, na kila nikimpeleka nani kliniki natakiwa hela, natakiwa chakula na chakula cha masharti. Sasa nikaona niombe pa kujihifadhi hapa, ndio na mpaka sasa hivi tupo hapa. Ndio.
Sawa, Jackie ametoka Bukoba akakufuata hapa. Unakumbuka siku ambayo ulimpokea?
Ndio, tarehe sikumbuki.
Ilikuwaje siku hiyo alivyofika? Hali yake ilikuwaje ulivyokuwa unamtazama?
Yaani alipotoka huko Bukoba hali yake ilikuwa mbaya. Alifika kwa uwezo wa Mungu.
Kivipi?
Alikuwa amevimba tangia kichwani mpaka miguuni. Na alikuja peke yake na Mungu wake. Maana safari ya kutoka nyumbani ni siku 2.
Kavimba sana.
Kavimba, yani akakuvimba, yani sijui, ningekuwa na picha ningewaonyesha. Hasi tukaenda na jirani.
Wewe ulivyomtazama unamuona mwanao huyu hapa. Wakati huo picha ilikuwa iko kichwani kwako kwamba angekuja ungemuona hivi?
Picha ya kumjua kwamba sio mwenyewe.
Yaani ulikuwa tayari unajua kwamba mwanao anakuja amevimba kiasi hiki?
Nilikuwa sijui kama amevimba hivi.
Ile umekuja kumuona sasa.
Nilipomwona pale Magufuli nilipoenda kumpokea, kweli machozi yalitoka.
Okay.
Nikajua kwamba, nikajiuliza kwamba huyu ni mwanangu kweli. Sasa kwa vile mimi ni mwanangu namjua, lakini amekuwa amebadilika, ameshabadilika kabisa. Ndio.
Na sehemu ambazo alikuwa amevimba sana sana sehemu gani?
Alikuwa amevimba tangia kichwani, usoni, pote, mwili mzima mpaka miguuni.
Okay.
Ndio.
Yes. Na yeye alivyokuona akaanza kulia.
Yaani hali ambayo alikuwa nayo aliposhuka kwenye gari, tukamshikia huku na huku, mwingine bahati nzuri tukapata msaada pale wa kushika mizigo yake, tukakimbia pale tukaomba msaada. Mama yule akanisimamia, jirani yangu, akatoa hela ya nauli ya kukodi nani bajaji mpaka hapa. Tukafika hapa, kaingia ndani.
Tukakaa, akakaa, yani hali yake haieleweki inazidi. Baada ya kulala kesho yake, maana alifika Jumamosi, sasa Jumapili ndo hali ikawa mbaya zaidi. Ndio.
Akiwa na mtoto siku hiyo amefika.
Alifika na mtoto wake. Ndio.
Na mtoto ajala kwenye gari labda.
Alikuwa anasaidiwa na Wasamaria mwema kule nani kwenye gari. Ndio.
Maana yeye anadai hakuweza hata kushuka.
Akwambia kushuka wenyewe tulikuwa tumemshikilia hivi. Huyu ameshika huko na huyu amemshika huko. Ndio.
So Jumapili hali ikawa mbaya.
Hali ikawa mbaya zaidi, akadondoka hata chooni. Kwamba nilipoenda kumuogesha huko ndo alidondokea huko. Ndo nikapiga kelele, mama huyo jirani yangu kawepo na mama mwingine akaja hapo tukashirikiana. Sasa mimi sikushika chochote. Wa majirani wangu na wengine wakakusanyika hapo. Hiyo hali ikamtokea tangia saa 9 za mchana mpaka saa 2. Hajielewi, hajitambui, haongei.
Mpo hapa nyumbani.
Hapa tulikuwa hapo nje, tulishuka toka humo ndani tukaenda huko nje.
Yaani maana yake hamkwenda hospitalini muda wote, mlikuwa mpo nyumbani.
Tuko hapo na muombea. Tulianza kwa maombi. Ndio.
Lakini wakati mwingine jitahidini mumpeleke mtu hospitalini. Sawa. Yaani maombi baada ya hospitali. Afike kwanza hospitalini ndio maombi yaende.
Baadaye tulipofika saa 2 kasoro ndo akatuambia kwamba wampeleke hospitali. Bahati nzuri namshukuru Mungu wanajumuiya wakaleta gari, wakamweka kwenye gari, wakampeleka pale kwenye hospitali ya masista. Walipotoka pale masista, kesho yake hali ikawa mbaya, maana alilala kwenye mashine oxygen mpaka kesho yake. Kesho yake wakatupa rufaa, wakatupeleka Muhimbili, Mloganzila. Tulipofika kule Mloganzila, hali mbaya tena mbaya zaidi, ikawa mbaya. Wakamtoa, wakamweka pale emergency, wakaanza matibabu yao. Bado mimi wakasema kwamba toka nje, nikatoka nje. Nikamuuliza Mungu, nitafanyaje mimi? Sina chochote, sina hela, yani sina chochote. Nafanyaje ine kwenye hospitali hii kubwa? Nikakaa huko nje. Wakahangaika huko, wakahangaika huko wao, madaktari, manesi wote wakahangaika. Baadaye wakaniita, wakaniuliza we ni nani kwake? Nikasema mimi mama yake. Mama yake mzazi? Nikasema ndio. Akasema pole. Nikaanza kujiuliza mwanangu hayupo, mbona anipa pole? Nikaanza kulia, akasema usilie, yupo lakini anaumwa. Haya, una ndugu? Akasema ndugu zangu wapo, lakini ndio hivyo, kila mara nimpigia simu hawapokei, kila nikimpigia simu kumwambia hii shida yangu hawapokei. Ndugu zangu ambao nilionao hapa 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 Dar es Salaam ndio nimefanyia hayo mipango yote ya kufika hadi hapa. Wananiuliza wakaandika. Baadaye nikatoka nje, nikakaa huko nje. Mtoto akaendelea, wakaendelea kumfanyia hayo matibabu. Baadaye wakaniita wakasema kwamba lipia hela ya kufanyaje, wakampeleka kwenye vipimo vyote. Nikauliza anasumbuliwa na nini? Akasema subiri mama Jackie, nisubiri. Basi tukakaa hapo tangia asubuhi mpaka saa 2 za usiku. Hawajaniambia chochote. Mimi nikakaa huko nikalia peke yangu, nikasema Mungu wangu nafanyaje na mwanangu? Akasema atapona. Ilipofika saa 3, saa 4 za usiku, wakasema mama Jackie ni njoo. Nikaenda pale. Nilipoenda pale wakaniambia kwamba tunataka hela ya kumpeleka wodini 100,000. Nikasema ndugu zangu, simewaambia kila kitu tangia asubuhi mpaka sasa hivi. Sina hata 200 ya kumnunulia hata juisi mimi. Sasa hiyo 100,000 nitoe wapi? Basi wakasema kwamba haya, yaacha hayo mama Jackie. Wakampeleka wodini, tukapanda ghorofa ya 7, tukampeleka huko. Tukafika kwenye nani ya ICU ya kule emergency ya ghorofa ya 7. Wakasema mama Jackie niwe shuka. Nikashuka chini kweli, nikakaa nje huko saa 5 za usiku, nikalia peke yangu. Nikafikiria mwanangu nifanyeje? Sina jinsi yoyote ya kumsaidia. Babake hayupo, ameshafariki.
Mimi ndo baba, mimi ndo mama, shangazi ndo bibi, ndo kila kitu. Nitafanyaje mimi? Nikakaa huko mpaka asubuhi.
Ukiwa na mtoto wake mdogo yule.
Mtoto wake mwanae
Mtoto wa Jackie. Jackie si ana mtoto?
ndio
Wakati huyo mtoto mdogo pia ulikuwa nao hospitalini pale.
pale waliniambia kwamba mtoto haruhusiwi kukaa. Ndio nikaja nikaomba jirani yangu akaa naye.
Ukamwacha sehemu. Sawa.
Ndio
Baada ya hapo nini kiliendelea ulipokaa mpaka asubuhi?
nilipokaa mpaka asubuhi, nikaenda udini kumwangalia mtoto anaendeleaje. Nikakuta hali bado ile ambayo tumekuja nayo asubuhi, jana asubuhi, bado yuko vile vile. Hajapata nafuu.
Hajazinduka.
Ndio, hajajitambua. Amefungwa kila kitu, miguu, mikono yote amefungwa.
Kivipi?
Alikuwa amefungwa mikono, amefungwa huku na huku miguu, yuko kwenye oksijeni.
Okay.
Ndio.
Sawa, endelea.
Basi nikamwangalia, nikamtazama tu. Maana alikuwa hali mpira mwenyewe huko kwenye pua, wanamlisha kwenye kupitia puani. Basi nikamtazama afu nikashuka chini. Nikajifikiria hapo chakula nitafanyaje, nikaenda nikawauliza. Wakaniambia chakula cha kumpa na pesha ale mtoli. Kwa hiyo uende ukaandae mtoli huko ndo mletee hapa. Nikamwambia mimi sina chochote na mtoli wote, sina hela hata ya kununua mtoli. Sasa nitafanyaje? Basi nikamwambia, nikampigia jirani yangu hapo. Nikamwambia ameniambia kwamba nimtengenezee mtoli. Unaweza ukanisaidia chochote? Mama hakunyamaza. Akaniambia ngoja nije. Akatengeneza chakula, akakileta pale hospitali. Baadaye tukapandisha odini, tukawapa manesi, maana ndio alikuwa anampa hicho chakula. Akamwangalia mtoto jinsi alivyo, na mwenyewe akaanza kulia yule mama. Akasema, Mama Jackie, jipe moyo, Mungu yupo. Mtoto huyu atapona. Akasema, Mareni kweli atapona huyu mwanangu? Akasema ndiye atapona. Nikashuka tena chini kama Maria, Mama Aleni, mbona amekuwa magumu kwangu haya? Mtoto tangia jana mpaka sasa hivi hajajitambua kweli. Huyu mtoto yupo kweli? Akasema, Mama Jackie, nimeshakwambia mtoto yupo. Nikamuuliza Mareni, sasa hapa nafanyaje mimi? Chakula cha jioni cha mchana nimepata, cha jioni nafanyaje? Akasema, Mama Jackie, wewe usijali, ngoja nirudi nyumbani tena. Akarudi mama, akatengeneza chakula tena. Tulipopeleka, alipopeleka pale hospitali, wakatuambia kwamba hali alionayo hawezi kula mtoli, hapaswi kula mtoli. Chakula chake mpaka mwende kule chumba cha chakula cha nani cha lishe. Au hajaniambia kwamba nauma nini, ndo wakupe maelekezo ya chakula. Nikaenda kule chumba cha lishe, daktari nikamkuta, kaniambia kwamba ameshakwambia anaumwa nini. Nikasema hamna, hajaniambia. Hakuniambia. Akasema kwamba chakula ambacho anapaswa kutumia ni ugali, ni ubwabwa na maharage mabichi. Kwa hiyo mwende mkatengeneze hicho chakula. Nikasema anaumwa nini? Akasema we nenda tutaongea. Nikarudi nyumba, nikaja hapa nikamwambia huyo mama jirani wangu, Mama Haleni, daktari ameniambia napaswa kula chakula hiki na hiki, tunafanyaje? Akasema kwamba Mama Jackie, nimekwambia kwamba ngoja mimi nihangaike, we moyo tuuliza, mimi nitafanya chochote vyovyote vile mpaka tapata chakula. Mama akahangaika pale na huku na kule, akapata chakula akakileta pale Mloganzila. Alipokileta pale Mloganzila, nikaendelea kuuliza madaktari, mwanangu anaumwa nini? Akasema hamna mama Jackie, ni usijali, tutakwambia. Haya, nikaendelea kusubiri, lakini hali bado iko pale pale, hajajielewa, hajajitambua, hajaji kuna hivi. Akasema mwanangu kweli yupo, na kweli bado tuko kwenye chumba cha ICU pale. Tukakaa ndani ya mwezi mmoja kwanza. Baadaye wiki ya tatu Ndo akaanza kutamka, yani kutamka kwake anatamka kama kitoto kichanga.
Kama mtu ambaye anajifunza kuanza kuongea.
Nikasema mwanangu, mwanangu, unataka nini? Akasema, anatikisa kichwa. Unataka nini? Akasema, kamuuliza nesi anataka nini, ameshawaambia nyie? Akasema bado. Akasema afadhali amefumbua hata macho. Nikafika jioni, nikashuka chini. Wakaniambia kwamba Mama Jacqueline, una muda tuongee na wewe? Nikasema ndio, nina muda. Utakubali kila ambacho tutakwambia? Nikasema niko tayari. Nikafika muda wa kupeleka chakula cha jioni, nikaenda pale nikawakabidhi, maana nilikuwa na wakabidhi wao. Akasema Mama Jacqueline, Jacqueline, tatizo alilonalo ni figo, figo zote zimeferi. Kwambie ndugu yangu, pale nilishiwa nguvu. Yaani nilishiwa nguvu. Nikajiuliza, mwanangu kweli figo kuferi? Nikamuuliza mara ya kwanza, figo kuferi? Zinaferije hizo figo? Na ziko, yani nilimuuliza kama mtoto yani ambaye haelewi chochote. Yani mtu ambaye haelewi chochote. Akasema zinaferije? Akasema zimeferi, hazichuji uchafu. Ambacho kinatakiwa sasa hivi ni kufanyiwa dialysis. Akasema dialysis, mbona mnanichanganya? Mara mnaniambia kwamba figo zimeferi, mara dialysis. Sasa ndo nini hapo? Nieleweshe. Kwa hiyo akiferi figo hatapona tena? Akaniambia anapona, lakini aendelee kufanyiwa nini? Kupona kwake aendelee kufanyiwa dialysis. Nikasema Mungu wangu, bili yenyewe ambayo inakuja imeshafika milioni karibu milioni 7. Dialysis ambayo ananiambia, akasema mwanzo ya dialysis hali alionayo ataanza kwa 400,000. Maana ni kila siku, ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, yani kila wiki, kila siku. Nikasema hizo 400,000 hizo kila siku mimi nitatoa wapi? Sina hizo milioni 7 sijazipata. Kula kwenyewe na kula kwa shida, napata misaada.
Walikwambia milioni 7 laki 7.
Milioni 7.
Na hizo ni kwa ajili ya nini?
Matibabu, vipimo vyote ambavyo alipima, kila kitu alipima.
Mpaka kumwekea hiyo kitu ya shingo.
Ndio. Milioni 7.
Kwa siku lakini
400,000 hiyo dialysis. Nikamwambia ndugu zangu, nyie kama mmeshasimama kunisaidia mwanangu, endelea hivyo hivyo. Mungu ndo atajua hizo hela zitatoka wapi, atajua kwamba hiyo matibabu ya dialysis yatoka wapi. Mimi sina chochote. Na kweli nitumia kauli nzito. Nikamwambia kwamba tangia leo msiniambie mambo ya dialysis, mniache nilivyo mimi. Yaani kama vile nimechanganyikiwa kichwa, yani sielewi nifanyeje. Ikafika siku hiyo, mwezi huo umekatika,
yupo hospitalini.
Yuko hospitali. Tukaingia wa pili hospitali. Wakasema hapa hali na dawa zake zimeisha. Utake usitake, unataka anapaswa afanywe dialysis. Nikasema nyie nimeshawaambia amweni, mimi sina hela ya dialysis. Wewe hamtaki mtoto? Nasema mwanangu namtaka, ndio maana nipo nalala hapa. Namtaka tena, namtaka sana, ni mwanangu, lakini hela ya dialysis sina. Nikashuka chini. Hapo hali imechange tena, hali imeishamvaa ya huyo. Ameshabadilika, yani ameshakuwa mweupe, yani mweupe hali ya kijivu. Kumwangalia mwanangu kama vile anataka kutoka, yani kukata roho ya mauti imeshamvaa. Wakaniambia mama Jackie, nikasema hivi, tunakwambia sasa hivi la mwisho, simu yako ikae hewani, maana sisi na hali na sisi tu imefanyaje? Imeshageuka ya hali ya Jacqueline.
Nani anasema?
Manesi wananiambia hivyo, hali ya Jacqueline imeshakuwa mbaya. Kwa hiyo kaa simu yako ikae chaji. Nakumbuka nesi nilimjibu kwamba anayeamua ni Mungu, sio mimi. Kama ameamua kwamba mwanangu wa kwangu atakuwa wa kwangu, kama ameamua kwamba sio wa kwangu basi atamchukua, mimi sina jinsi. Nikashuka chini. Niliposhuka chini nikakaa huko na tafakari kama akili yani kama vile nimechanganyikiwa. Nikasema hivi, mimi nifanyeje mimi?
Mwanangu hivyo wameniambia hivyo. Akasema Mungu, kama unaokoa watu kama wengine kama huyu, na mwenyewe utamuokoa. Mimi sina la kufanya lolote. Nikakaa nikatulia. Nikatulia mpaka kesho yake. Nilipofika kesho yake nikaenda odini. Nilipofika odini nikamkuta hali yake bado iko mbaya. Wakaniambia kwamba Mama Jacqueline, uko tayari tumpeleke ICU kubwa? Yaani kama vile nimeona kama wananisumbua. Yaani kama nasumbuliwa mimi. Sasa iko ICU hii ndogo. Sasa mnaniambia ICU kubwa, nifanyeje mimi? Nikamwambia amueni nyie. Mimi sina la kuamua. Basi nikashuka tena chini, maana nilikuwa naishi kule kwenye majengo ya hospitali. Nikakaa huko natafakari, nalia, nahangaika, namwambia Mungu nifanyeje mimi kwa ajili ya mwanangu. Hapo ndugu zangu wote sina mawasiliano, upande wa baba yao, wa baba yake sina mawasiliano. Kila mtu ananipa kauli yao ngumu ya kunishinda mimi, ya kunikatisha tamaa. Nikavumilia, nikasema ni mwanangu, sasa nitamtupa. Nikavumilia. Baadaye kesho yake nikakuta ameshamwandaa kwenda kumpeleka kumfanyia dialysis. Nikafika pale odini nikakuta amefungwa hiki. Nikasema Mungu wangu, nilikuwa sikijui cha hapa. Hii ni nini? Hao ndo wanataka kumtoa roho moja kwa moja. Baadaye wakasema kwamba hiki ni kifaa cha kufanywa dialysis. Nikawaacha hapo. Manesi, madaktari wakawacha kumwangalia pale, wakampeleka kule dialysis. Baadaye kidogo ndo kanipigia simu kule ustawi wa jamii. Mama Jacqueline njoo. Nikaenda. Akasema Mama Jacqueline nibe. Sasa hivi tumeamua hawa wanafanywa dialysis. Nikamwambia nyie hivi, lakini mimi hizo nitazitoa wapi? Hizi milioni 7 sijaipata. Niwekee lakini tena nitaitoa wapi mimi? Akaniambia kwamba Mama Jacqueline tulia. Sitajua la kufanya. Na kweli nikatulia. Nikatulia kabisa. Wakaendelea kumfanyia dialysis kila siku 400,000, kila siku 400,000, kila siku. Wakafanya karibu ndani ya wiki 3.
Yaani kila siku ya Mungu ndani ya wiki 3.
Kila siku 400,000. Akasema Mama Jacqueline njoo, na sisi tumechoka. Sasa hivi uamue. Uende mtaani, uende kwenye maredio, uende kwenye sehemu mbalimbali uombeombe ili upate hela ya mtoto akufanywa dialysis. Na asipofanywa dialysis hautapata mtoto. Nikatetemeka pale, nikalia mbele zao, nililia kweli. Nikasema ndugu zangu, wazazi wangu, mmeshanisaidia, sikatai. Lakini niende kuombaomba wapi? Na mwanangu utamwachia nani nitakapoenda kuombaomba huko? Akaenda wakasema kwamba ndio hivyo, sisi tumeshachoka ndugu yetu. Nikaja hapa nikamwambia mama huyo, akasema Mama Jackie, jifunge kama mwanamke. Nikajifunga kweli, nikaingia mtaani, nikaanza kuombaomba. Nikipata 200, 20,000, 30,000, napata saa nyingine 25, nakimbia hospitali kumwangalia mwanangu kama yupo. Bahati nzuri ninapotoka pale, Wasamaria mwema wanakuja pale wanampeleka dialysis. Umepata shilingi ngapi Mama Jackie? Na 30,000. Na mtoto anataka kula. Mama Jackie, niziache 30,000 hizo. Nenda ukatafute nyingine zikifike nyingine. Nawaambia kwamba nitazipata wapi hizo hela nyingine? Ninapoenda 200, 500, 1,000, 2,000. Sasa hizo lakini nitazipata saa ngapi? Nikaona maisha ya kwangu yakawa magumu. Nikawaambia sasa hivi ndugu zangu, hapa mnaposikia, mmeshawahi kusikia kama mtu amekimbia mtoto? Na mimi nitafika hatua hiyo ya kukimbia mtoto. Wakasema Jackie, nimefika pabaya. Nikasema kweli, maana mimi nimeshinda pa kwenda. Wakasema Jackie nishuka, nikashuka chini. Wakahangaika tena, Wakaanza upya tena hapo. Matibabu tena ya dialysis. Bili ikaja tena ikasoma milioni 45. Na kitambulisho ninacho. Wakaunganisha hiyo la milioni 7 na hizo dialysis za 400,000 na hiyo matibabu mengine, wakahesabu zikaja milioni 45. Majaki bili yako umeshaiona? Akasema ndio nimeiona. Tena hapo Mungu akanisaidia nikavaa ujasiri. Akasema nimeshaiona.
Milioni 45
Milioni 45.
kwa sababu ya figo, tatizo la figo, na hiyo ni dialysis, kuchuja, sio kuweka kupandikiza figo. Hospitali gani?
Mloganzila.
Hapa Mloganzila.
Ndio.
Yaani hiyo gharama sio ya kupandikiza figo, ila ni dialysis tu pamoja na catheter shingo.
Kaseta na matibabu mengine ambayo tulianza nayo ndio yaliunganisha yakaja hizo milioni 45. Ndio.
Sawa, tutakuja kuendelea hii sehemu ya pili ya kuanzia milioni 45 ulifanyaje mpaka ukafanikiwa. Likumbuke hilo. Nataka nifahamu hii nyumba imepasuka kila sehemu, ubaridi, afya huyu binti yako, kuna yule mtoto mdogo, alafu pia godoro hili bado dogo. Mnawezaje kulala hapa katika hali kama hii? Na nyumba hii muda wote, saa yoyote ni ya kudondoka, ipo wazi kila sehemu. Mnawezaje kulala?
Mimi ninamshukuru Mungu kwa hali hii ambayo tulionayo kwenye nyumba hii. Iko wazi, madirisha hamna. Na kulala kwetu wanalala hapo wawili, mimi nalala chini hapa. Ndio.
Mnakuwaga mna uoga labda kwa sababu nyumba imepasuka sehemu zote
Uoga niliupata mara ya kwanza. Nimekwambia kwa mara ya kwanza mimi Mungu alinivisha ujasiri. Nikiona kwa mfano kama mvua imenyesha sana, ninaamka mimi nakaa kuangalia watoto wangu watalalaje
kipindi hichi sasa,
kwa kipindi hiki cha mvua, cha hali ya hewa.
na maji hayaingii ndani,
Yanaingia
pepo ile baridi.
pepo kivuma na upepo na baridi, maji yanaingia. Ndio.
Na kwa hali yake hii hahitaji kabisa kukaa mazingira baridi.
Na hali yake ilivyo, alivyo hivi, hatakiwi kukaa kwenye hali ya ubaridi ya maji maji hayo. Kwa hiyo hali ikitokea kama ya mvua, ya upepo, natafuta vya kumfunika. Kama kuna kimwamvuli ninacho, napiga hivi mwamvuli ili asipate maji.
Yaani mkiwa mpo huku ndani mnajizuia na mwamvuli ili maji yasimwagike.
Ndio.
Kuna kauli zozote za kukata tamaa labda Jackie anakuambiaga mara kwa mara?
Saa nyingine anaongea hivyo kwamba mama, maisha haya nimeyachoka mimi. Hali ya nilionayo hii nimechoka. Mama, ni lini tutakuwa, maisha yetu yatakuwa vizuri? Ni lini tutaacha lini kunyeshewa mvua? Maana unanyeshewa mvua ndani, kula kwenyewe mpaka uombaombe, niende kuombaomba. Umepita hapo umeona machupa, mimi kuishi kwangu naenda kuokota machupa, naenda nauza kule, napata unga, napata dagaa.
Okay.
Saa nyingine Mungu ananitumia msamaria wema, ananiletea unga kama hii hapo, niletea dagaa, sukari. Saa nyingine sita kutegemea kama wao wanitafutie msaada, au kutakuta machupa huko, naenda nauza ili nipate chochote cha mtoto. Ndio.
Mnaishi maisha magumu.
Ndio.
Jackie ameniambia aliongea na wewe akakwambia umsamehe kwa wewe kumzaa kwa sababu anaona hana faida yoyote kwako. Alitegemea akikua atakuja kusaidia kukupambania mama yake, lakini leo hii unaanza kuteseka tena kwa ajili ya kumhudumia yeye, matibabu na kila kitu. Wewe kwa upande wako hiyo kauli ulivyoisikia kutoka kwake, majibu yako yalikuwa ni yapi?
Kweli hiyo kauli aliitamka. Aliyotamka hiyo kauli kipindi hicho, nilihangaika kweli. Aliniambia, mama, naomba msamaha, naomba unisamehe kwa hali nilionayo hii. Ni hali ya mateso, ni hali ya kuhangaika, ni hali ya kutukanwa wewe. Mimi ningekuwa mimi na kuhangaikia wewe, na kuhangaikia wewe, na kuletea wewe.
Leo hii ndo nahangaika mimi kuniletea mimi. Na maisha yetu ya mateso. Ni lini mama nitaacha lini kuteseka mimi? Au Mungu, ni bora Mungu anichukue mimi, mama ubaki salama. Ndo aliniambia hivyo. Ndio.
Alishafikia hatua ya kukata tamaa na tamani hata
Ndio.
kuliko uendelee kuteseka kutafuta huku na kule, wakati uwezo tu hata kupanga kwako ni mgumu.
Ndio. Ndio.
Sawa. Na nataka nifahamu sasa kwa kipindi hichi hapa mateso ambayo unayapata kama mama ukiwa uko na hapa nyumbani, ni vitu gani ambavyo hichi Jackie lazima umfanyie hichi, umfanyie kile, ufanye hivi, hichi hawezi, ni vitu gani?
Sasa nilivyoambia kwanza, mara ya kwanza nikasema kwamba mimi kuhangaika kwangu ni kwenda kuokota machupa. Nikirudi na paswa kuosha vyombo, kusafisha kwa mfano kama ndani, kufua nguo, anataka kuoga, paswa nimuogeshe. Mtoto kichanga hicho kinatakiwa huduma ya kuogeshwa, atakiwa kunywa sukari. Kwa hiyo nafanyaga hivyo. Ndio.
Na kwa upande wa Jackie, madaktari walikuambia kwamba alikuwa na pressure, hiyo pressure ndio imesababisha hili tatizo.
Madaktari waniambia hivyo kwamba pressure ilipanda kasi, maana ilikuwa inafika 200 na ndio ikasababisha figo kufeli. Ndio.
Lakini kwa sasa hivi imeshashuka, iko sawa.
Namshukuru Mungu sasa hivi imeshuka.
Huwaga anafanya vipimo sasa hivi
Kwa mwezi anafanya
kila baada ya muda gani?
kila mwezi.
Na kwa kipindi hichi amefanya lini?
Kwa kipindi hiki alifanya mwezi wa 4 na wa 5, wa 6 bado.
Huwa sita. Okay.
Ndio.
Watano alimwambia iko size gani?
Bado waliniambia, wa 5 waliniambia kwamba 2, ya kwanza ina 300.
Ina ngapi?
Yaani pressure inakuwaga juu juu, inakuwaga mia kwa sasa hivi ninavyotumia dawa. Pressure inakuwa 128 kwa 90 hivyo inacheza hivyo, 130 inacheza hivyo.
Okay. Na madaktari walisema hiyo ndo sahihi.
Hiyo ndo sahihi kwa sababu kwa hiyo aliniambia nisimeze dawa bila kupima pressure. Kwa hiyo ina maana unaweza ukakuta imeshuka mimi nikameza dawa.
Kazidi kushushwa zaidi.
Kwa hiyo nameza dawa kwa kusubiri nipime. Maana na hicho kipimo cha kupima pressure sina. Kwa hiyo nategemea mpaka niende hospitali.
Inabidi tuje tukitafute. Mwanao alijifunza masuala ya stationery. Tukawa tumekaa hapa, nikawa nimefikiria mbali zaidi, kwa sababu hili tatizo lake ni la kudumu. Huwa sio la kupona leo wala kesho. Na huo ndio ukweli ambao uko wazi. Madaktari pia waliwaambia.
Ndio ameshatuambia hivyo.
Yes, kuna option mbili tu hapa. Either aekee figo au kama sio kuwekewa figo nyinginewe, maana yake inabidi aendelee na dialysis maisha yake yote mpaka pale ambapo figo zenyewe zitaamua.
Takaa sawa.
Si ndio?
Ndio.
Na kuna asilimia ndogo, sio kubwa sana.
Ndio.
Asilimia kubwa watu wengi wanaendeleaga tu kutibiwaga miaka nenda rudi.
Ndio.
Na hata kwa upande wangu mimi na uzoefu nimeshakutana na watu zaidi hata ya 100 na hakuna hata mmoja ambaye figo yake ishawahi kupona, wote dialysis wanaendelea kufanya maisha yao.
Ndio.
Sasa nikawa nimefikiria nikaona kwa sababu Jacqueline ni mtaalamu wa kompyuta na kwa afya yake hatumii nguvu nyingi sana kwenye kazi za stationery na nini kila kitu. Tufanye jambo na Watanzania ili tuweze kumfungulia ofisi ya stationery, ili anatoka asubuhi aenda kukaa ofisini pale aweze kupata pesa kwa ajili ya kwenda kufanya dialysis, wakati huo hata aweze kupata pesa kwa ajili ya kulipia kodi na masuala mengineyo ya kuendelea na maisha yake. Hiyo kwa upande wako unaiona?
Hiyo ninamshukuru Mungu kwa wazo hilo. Na mimi nilikuwa najifikiria hivyo. Maana na yeye siku moja alimeshawahi kuniambia hapa, mama, angalau nikipata mtaji niweze kufanya chochote ili kiweze kutusaidia kwenye nauli na kwenye dialysis. Nikasema hicho chochote na niyo biashara hiyo ya shilingi ngapi? Akasema mama, Mungu mwenyewe atafanyaje? Atatupa hiyo hela. Sasa baadaye yeye akaleta wazo, akasema mama, unaonaje tukipata mfadhili wa kutusaidia angalau akanifungulia hiyo nani stationery, nikawa nafanyaje napata 200 na 500. Akasema mwanangu, hayo maono ulionayo tuendelee kuyaombea Mungu, Mungu atatusaidia.
Okay.
Ndio.
So tuungane mimi na wewe pamoja kuweza kuhamasisha watu waweze kumchangia. Unaweza kuwaambia una dakika moja sasa.
Ndio. Watanzania wenzangu, niko mbele yenu, niko kwenye miguu yenu. Nimekuja kuomba msaada wa mwanangu, msaada wa matibabu, msaada wa kumsaidia hata kumfungulia sehemu ya kwenda kufanya hiyo stationari, angalau apate 200 mia ngapi atakayemsaidia kwenye matibabu na kwenye nauli. Na waombeni ndugu zangu, mahali mlipo, naomba mnisaidie, maana tunapopitia ni pagumu, tunahitaji msaada wenu. Kwa mfano kwenye matibabu, kwenye upande wa matibabu, kwenye dialysis hiyo inatakiwa 300,000, kila nikimpeleka 300,000, kwa wiki ni mara 3. Kwa hiyo kama mimi mama yake, maisha nilionayo na hali nilionayo, Watanzania wenzangu, sina huo uwezo, ndio maana nimekuja kwenu ili mnisaidie. Nawaombeni ndugu zangu, wazazi wangu, shangazi zangu, wajomba zangu, mama zangu, mahali mlipo, nawaomba mnibebee mwanangu, maana mimi peke yangu siwezi. Ndio maana nimekuja mbele zenu, nimekuja kwenye miguu yenu, nimekuja kwenye mikono yenu. Kama kuna vikwazo vyote vile mwanzo kuhisi kwamba huyu mama Jackie ni yukoje, na waombeni msamaha. Na waombeni msamaha Watanzania wenzangu. Mnisaidie, msaidie mwanangu aweze kutengamaa tena, aweze kufanya kila ambacho kiko katika moyoni mwake. Anapenda kufanya biashara, anapenda kufanya hiyo stationery. Kama nyewe Watanzania, naomba mpokee kilio cha mwanangu, mtupokee, hatuna pa kwenda. Ndio.
Mtazamaji, kwa leo hii tunaishia hapa. Ombi langu mimi ni kuomba kwa pamoja tuweze kumsaidia Jacqueline, na lengo la kuomba hili ili aweze kupata kuweza kujisimamia. Safari yake ya figo ni safari ndefu sana. Tutakuja hapa kila siku, tutakuja kila wiki, kila miezi, lakini bado hatutaweza kukamilisha kile ambacho yeye atakuwa anakihitaji. Anahitaji huduma, na huduma yake ni kubwa kidogo, inahitajika pesa nyingi kwa ajili ya kuendeleza matibabu yake. So tunaombeni wote muweze kutuchangia pesa ili tuweze kumfungulia stationari. Tukishamfungulia stationari atakaa pale, na kwa kuwa figo zake yeye hahitaji kufanya kazi ngumu, basi mimi naamini stationari inamfaa zaidi kuweza kukaa pale. Na lengo ni vitu viwili tu, aweze kuweza kupata pesa kwa ajili ya kuendelea kutunza ili aendelee kufanyiwa dialysis kwa kipindi chote, lakini cha pili aweze kuhudumia familia yake, aweze kutafuta chumba, aweze kujilipia kodi yeye na mama yake, maisha mengine yaendelee. Hilo ndio ombi langu kwenu. Naombeni mchukue namba iko chini katikati hapo. Hiyo namba ukipiga unampata Jacqueline, ukimcheck pia WhatsApp unampata. Ongea naye chochote, mshauri chochote, mwambie chochote, msaidie chochote, mtengeneze katika namna nzuri na ya kujenga zaidi. Mimi naitwa Zahir Hussein, endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.